Nafasi hii kumpongeza huyu jamaa, anaishi kistaa.
Diamond.
Waige mfano wake. Wasanii wa bongo hao wengi wanashindwa kuishi kistaa, na kwa sababu wanashindwa kuishi kistaa ni kutokana, sijui wakati mwingine sijui ni njaa, sijui ni maisha, I don't know. Msanii kila kona, yani ile anaonekana, ukipita Salasala umekutana naye, akifika sehemu kashuka, mara kanunua maandazi. Huwezi kuwa cheap hivyo, wewe ni superstar, tunatakiwa tuone maisha ya kiusuperstar. Yaani usifikiri kwamba kuja kupiga story na sisi mtaani eti ndo tutakuona wewe ndo msanii bora. Tunakuona mjinga na bichwa kubwa hilo. Msanii lazima uwe superstar. Superstar onekani. Kuna watu wako Marekani kaka, mwaka wa 10 hawajawahi kumuona 50 Cent. Wamekaa jamaa wametulia hivi wanajificha. Superstar. Oh, nagi wasanii wa Ulaya wanavaa nguo hataki kuonekana. Akiingia mtaani yani kavaa kazungu mpaka wanasema ni nani yule, atakuwa Lil Wayne hapa na so yani watu wanahangaika hivi huku kaka. Yani anataka akifika pale kwa traffic anashusha tu. Ya ya. Ya ya ya, unanifahamu unifahamu. Nyimbo yangu umeisikiliza, subscribe afande. Sasa ushamba mwingi. Superstar anajificha. Angalia ile show iliyofanyika Marekani mwaka juzi. Jukwaa limefungwa mwezi mzima, watu wanaandaa jukwaa la show hii moja ya siku moja. Kiingilio ilikuwa shilingi ngapi? Milioni 100 ya Tanzania. Msanii hatuendi kusikiliza nyimbo, tunaenda na kumuona pia, kwa sababu hatujamuona. Mimi sijawahi kumuona Diamond Platnumz yukoje. Sasa Diamond Platnumz tena anashinda Mlimani City kila siku, Mlimani City. Ukienda sijui kitambaa cha njano unamkuta, kitambaa cha blue unamkuta, ukienda kule kwa Zena sijui wapi unamkuta, ukienda sijui Kidimbwi Kidambo unamkuta, yuko Sinza kwa Remi, msanii huyo naye anafunga tairi, eti kashuka anafunga tairi. Acheni ushamba.